KASACO TV. We make it happen.
Ndugu mtazamaji wa KASACO TV, aliyoko mbele yako anaitwa Gashanti Mama Brandi. Na hapa tupo maeneo ya kwao Rizkani. Nakutana na braza wetu hapa Frank Sio, amekuja kufanya kama kazi ya kwenda kumsupport mwenzake ili kuelekea huko Marekani. Tunaenda kupiga naye moja mbili tatu kuhusiana na kumkuta hapa, pia issue zake za kikazi yeye kama yeye. Na pia utaenda kujua mambo mengi zaidi na pia utaenda kuona vitu vingi kwa siku ya leo. Kwanza unaendeleaje Frank Sio?
Niko poa.
Uko poa kabisa?
Mungu kwanza.
Yaani sio kwamba hiyo Mungu kwanza nataka kumaanisha nini?
Mungu kwanza bro. Yaani yeye eti bro sister, Mungu kwanza. Kwenye nani, kwenye maisha sawa, bila Mungu yawezi. Kwa ndo maana nasema Mungu kwanza, sababu Mungu ndo amenipa nani uwezo wa kufika hapa pia hadi tumeona asubuhi ya leo ni Mungu tu. Kwa hiyo tunasema Mungu kwanza.
Mungu kwanza. Sawa, twende kwanza hapo, tunajua kila mtu hapo yuko busy na anachakarika kuhusiana kumshindikiza mwenzetu. Na pia tungetaka kwanza kufahamu hapa kuna wasanii wangapi, kwa sababu nikiangalia kwa muonekano wangu mimi sioni kama kuna wasanii wengi. Inatokana na nini hasa?
Da, mimi sijui maana nimeona tuko tu kama watatu tu hapa.
Okay.
Yeah.
Kama watatu.
Kuna Ratoni na Fox sijui. Mimi kuna issue ambazo nafuata hapa na kuja kumshindikiza, si unajua tena ndo siku ya mwisho.
Okay.
Ya mshikaji natakiwa tuagane. Ya kama hivyo.
Na tuseme kwamba mpaka watu wawe wadogo ni kutegemeana kwamba nyie ndio mmeingiza vuko kwenye nyimbo ya kumsupport kwenda huko Marekani, ama tuseme kwamba nyinyi wasanii hamna ushirikiano wowote. Yaani sielewi kwa sababu gani. Nimezoea kuona wasanii wengi wakienda Marekani, kuna jamu ya wasanii wengi, mashabiki ni, lakini hapa naona kama kuna tofauti fulani. Ama hii inatokana na nini?
Inategemeana cause yani tuseme kuachana kwanza na wimbo sawa, mimi siwezi nikakosa kuja kumshindikiza Rizkani kwa cause ni mshikaji sana, tulizoeana kitambo. Kwa tuseme ni nani wasanii hatuna umoja. Kwa hiyo kama ndugu yetu anaenda leo tunaachana naye japokuwa tutaonana tena, lakini ingekuwa vizuri tujumuike hapa, lakini naona labda wengine wapo busy, lakini sijui tupo wadogo, sielewi. Yeah.
Unasema kwamba twende kwanza hapa kwamba wasanii hamna umoja. Umoja upi ambao unaweza kusema kwamba wasanii hawashirikiani? Kwa sababu nikiangalia hata before kwenye nani tuliendaga tena kumsupport nani pale kiongozi wetu ule alikuwa anaitwa nani pale tuseme Otra kule Fighter.
Fighter. Yeah.
Ukiangalia kwa Fighter na pia wasanii walikuwa hawana wengi, ni kutegemea kwamba wenzao wakienda Marekani nao pia wasapoti, ama ni kusema kwamba wasanii tu siku hizi hampendani?
Maybe tuseme bifu za mtandaoni wanaziweka nani serious kwa wao wanakosea sana. Wewe tikisa nani fulani tunachambana mtandaoni, hapana. Kuna maisha mengine baada ya sanaa.
Okay.
Ya hapa mimi sipo kikazi, yani hapa nipo kishikaji kabisa. Ya kwa ni vizuri tu tunasapotiana, so siku kama na leo mwenzetu tunatuaga afu tunakosa kuja kumsupport, so poa.
Yanakuwa kama wewe unaweza ukatoa kwanza kama neno gani ili kuambia wale ambao wanafanya yani mimi kama sikuwagi naongea naye na sitaenda kwa sababu unajua bifu za mtandaoni kiukweli zipo.
Yeah.
Sio wenyewe tunawekewa bifu na pesa hatuna. Sasa siku tukiwa na pesa hatujui kama tutafanyeje. Sasa wewe kama wewe unaweza kwanza ukawaambia neno gani, ama unaweza kawa si nini wasanii wenzako ama watu ambao wanafanya kazi hapa hapa nyumbani?
Yo, cha kuambia tu hapo ni kuwashauri tuwe na umoja, cause tukiwa na umoja kazi zetu zitazidi kwenda, pia tutakuwa tunafurahisha mashabiki pia.
Okay.
So fulani na fulani hawasemi, fulani na fulani wako nani vibaya, so poa. Kwa inatakiwa tuwe na umoja.
Okay.
Maana tukiwa na umoja sawa, mashabiki nao watapata ile nguvu ya kutusapoti.
Ndio.
Kazi zetu ambazo tunazitumika itakuwa ni rahisi sana kutusapoti, cause mimi naweza nikachukiana na mtu fulani, huenda shabiki yangu anampendaga yule mtu fulani, sasa kibaya mimi simpendi.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo shabiki yangu huenda naye anaweza kanichukia cause simpendi mtu wake.
Okay.
Kwa hiyo inatakiwa tuwe kitu kimoja. Yo.
Ya, nisema kwamba Frank Sio ameongea kwamba wasanii mpendane, ama watu ambao kwenye sanaa lazima mpendane. Unaona mtu unamwekea bifu, bifu ni za mtandaoni, lakini kwenye reality ya maisha unatakiwa uwe, yani mnakuwa mnapendana kwa sababu dunia hatujui tunaenda wapi na hatujui mwisho wetu ni wapi. Si wenyewe tunawekewa bifu na hivyo yani. Unaelewa? Sasa tuseme kwamba in short yale mambo tumeachia hapo, tunaingia kwenye swala la muziki la yeye kama Frank Sio. Yani niseme kwamba unatakiwa ujue mengi zaidi kuhusiana na muziki wake, kwa sababu tunazoea kumuona kwenye mwanangu we.
Mm.
Yeah, man. Ya, niseme kwamba tuingie hapa mwanangu wa faida. Kuna fununu nyingi tunasikia mtandaoni kwamba kutoka Rizkani ameingia Frank Sio. Na tunaelewa Frank Sio ana channel yake kama yeye Frank Sio OG. Ya, na pia tunamuona kwenye nini ile pale kwenye ile kundi moja na Big Ray inaendaje endaje?
After All Brand.
Okay.
After All Brand mimi sio After All Brand kwanza.
Okay.
After All Brand ni mashikaji tusema mlizoea kutuona na Aratoni sana, huenda ndo mnasema eti mimi ni After All Brand, no.
Okay.
Mimi najibeba kivyangu. After All Brand nao wapo kivyao. Kwa hiyo mimi sio After All Aratoni.
Aratoni kama Aratoni ya.
Aratoni ni After All Brand. Mimi nipo kivyangu. Yeah.
Ya tuseme kwamba tunaingia hapa kuhusiana kwamba wewe ndio unabaki kama mrisi wa nani vile wa Rizkani. Inaendaje ama imekaaje?
Ya hiyo kitu bado sijawa na uhakika cause ni mambo ambayo tuliyaongea na hatujayamaliza. Kwa hiyo siwezi nikatangaza eti mimi ndo mrisi wake na bado hatujayamaliza. Hiyo point tukimaliza nitamiambia media njooni tuweke wazi public kila mtu ajue kama Frank sio yupo grandmusic au vipi.
Okay.
Yeah.
Ya tuseme kwamba mjayamaliza kwa sababu mmeongelea na nani jamani, tunatakiwa tufahamu.
Tumeongea na wasimamizi wa grandmusic.
Okay.
Ya tumeongea nao. Na kuna yani kundi mbili tunajua tena, so waweza kaongea na mimi msanii, inatakiwa ongee viongozi kwa viongozi.
Ndio.
Ya kwao wameongea viongozi kwa viongozi. Mimi nasubiri tu anipe majibu, tulikubaliana au tumeshindana. Kwao iko hivyo, mimi nipo ni bado nipo nikisijakuwa na uhakika zaidi eti niweke public, no.
Yeah.
Yeah.
Ya tuseme kwamba rote rote tunategemea lini kupata video, kwa sababu ni ngoma ambayo kwa muonekano wangu kama hujaipushi kama inavyotakiwa na nilivyoona ngoma zako.
Ya ni kweli sijaipushi cause ni kazi ambayo niliposti kwa ajili ya kutokulalisha channel.
Okay.
Kuona nisiwe kimya zaidi nikaona niposti ile, lakini ile ni nyimbo ambayo sikuwa na mpango wa kuiposti. Ya nimeposti audio vile sababu tu channel iwe na nani ionekane kuna postiwa kitu. Maana kuna kazi nyingi sana nitazifanya mwezi wa 10.
Okay.
Ya nafikiri tutaanza na Dogo Zuu, lakini ile kazi siwezi nikaipush sana kivile. Ya cause so sikuwa na mpango nayo.
Okay.
Ya, itatembea tu vile vile, itafika polepole. Yeah.
Ya hapa nimesikia neno Dogo Zuu. Nikiangalia before uliwahi kutoa ngoma na Dogo Zuu, lakini mpaka sasa hivi imebaki audio. Machi machi abe me wangu. Yaani hiyo nyimbo watu wengi walitoa comment kwamba Dogo Zuu kama alikudharau kutoa naye video. Sasa tuelewi na mashabiki wangetaka kufahamu kwamba hiyo video itakutokaga lini ama hiyo ngoma ambayo inakuja pia itakuja kuzima kama ile ilivyozima ama vipi?
No, hiyo ambayo inakuja ni tofauti na ile ambayo ilikutaniwa.
Okay.
Kwa zile ambayo ilikuwa ipo awali ni ilitegemeana na sintofahamu.
Okay.
Ya, unajua tena ilikuwa ni kujipata, mtu hajajipata, unajililia kwa mtu, mtu anakuvimbia.
Okay.
Ya, nikaona acha na mimi kwanza nimwachie cause ninaweza nikafanya mtu kazi sawa. Ukiwa unaniendesha ambao mimi sipendi, mimi nitakuacha tu cause bila wewe mimi nitaweza sawa.
Okay.
Maana sio ambao kama sio riziki yangu mimi kutoka basi.
Ndio.
Na sio ile nyimbo ambayo itanitoa. Kwa hiyo ile nyimbo ndio imeisha hivyo yani. Ya, na hiyo ambayo inakuja itatoka video kila kitu, maana nitaanza na video moja kwa moja. Ya.
Lakini unajua nini? Wanakuambia kwenye maisha kila mmoja na majukumu, na ukiona unapoteza muda, yani tuseme kwamba wewe kama wewe au kuchukulia kama kitu kuweka userious fulani kwenye moyo wako kwamba mbona udemu kanichukuliaje ama grandmusic imenichukuliaje mpaka mimi nikose kutoa video na udemu. Yani tuseme kwamba wewe kama wewe Frank sio ni mtu wa design gani ama ukoje mpaka unakutana kitu kilienda viral, watu wengi walikikubali afu mwisho wa siku kikazimika yani?
Ya, inategemea yani kwanza ni mtu ku nani, moyo lazima mtu ukuume. Maana ni kitu ambacho mfano mimi kazi yangu naipenda sawa, alafu mtu ambaye anafanya na wewe kazi uje unizingue, kwa nitaumia mimi kwa upande wangu.
Ndio.
Yani nitaumia na sitopenda hata kitu. Yani kwa ile mimi nafanya kazi nategemea nifanye kazi yangu na kuembeleza vyote niwezavyo, lakini inakuwa haipo fresh. Kwa hiyo lazima niumie na nijisikie vibaya. Nikaona kama vile ananidharau, nikaona labda brand tunawekeana brand. Sema acha niache, kuna maisha mengine baada ya hayo.
Yeah.
Yeah.
Yani niseme kwamba asante kwa yoyote yule ambaye anatutazama na pia yule ambaye amesha like, comment na kusubscribe. Hapa kuna neno la mwisho ambalo natakiwa niongee afu tuende tuingie kwenye mambo mengine. Ya niseme kwamba in short unatakiwa kuambia watu ambao wanakushabikia, ambao wanasupport kazi zako kwamba wewe kama wewe ndo tunasikia mrisi, alafu tuseme kwamba unaweza kuambia neno gani ili tuende tuingie kwenye mambo mengine.
Ya kuhusu urisi wa pale grandmusic wasubiri tu, maana sijawa na uhakika, nitawaambia. Kwa hiyo wanipe tu macho, mimi nitawaambia muda wote ule.
Okay.
Yeah.
Ya niseme kwamba asante kwa muda wako na Mungu akubariki.
Asante sana. Ah, Mungu kwanza.
Okay, ndugu mtazamaji wa KASACO TV, naitwa Gashandi Mama Brandi. Nataka niingie maeneo hapa, niangalie jinsi gani nitaongea na wana kuhusiana na
KASACO TV, we make it happen.